Mama, mimi mdogo wako nishamchoka mimi. Nimemchoka huyu mdogo wako ana matatizo yake ya kila siku.
Fanyaje mwanangu na huyu utaila toka kijijini.
Lakini nyinyi mnamuendekeza, wewe mnalipeleka hata polisi ikapigwe kidogo.
Mwanangu utafanyaje?
Naona sasa.
Na ndo mjomba wako.
Au kuna msiba, maana tushalizoea.
Tosijua.
Wa mjomba.
Osopo.
Mjomba, una nini?
Simba, Simba, Simba.
Simba. Simba kafanya nini? Kuna nini? Mbona uongei jamani? Yana pressure sasa hivi kupigana.
Jamani, mie kiuno mie.
Kiuno.
Nimekoma. Huyu nimekoma jamani.
Mjomba una nini?
Hebu sikiza. Sikiza, kuna msiba jamani au
Una ngiri mjomba? Mjomba. Sema kama una ngiri tukupeleke hospitali.
yaani anatupa heka heka, tunatutia aibu hapa mjini. Kwa nini?
Sasa linalialia kama toto dogo ndo nini?
Basi mtu kama unaumwa
Unaalisha?
Wewe ulikuwa unaumwa tumbo? Wa mjomba. Tunakuuliza wewe.
Ndugu yangu, tunatia aibu tulipokaa.
Umeona mama?
Tumepigwa sisi.
Mama unaona?
kufanya kutuweka roho juu, sema tunakula tambi kitu gani?
Tunatia aibu. Tunapigwa, tunafanyaje?
Mama umeona mimi mambo siku nyingine mambo kama sitaki mniite.
Jamani.
Mimi nishatoka kwangu.
Kwanza hata mimi naona aibu. Haya mambo tunafanyaga kijijini sio hapa mjini.
Mimi ndo kantibua kabisa. Mdogo wako kantibua.
Yaani aibu gani ndugu wangu anaonitia? Kijijini ndio hivi hivi. Tumekuja mjini basi tuwe na stara, hakuna. Mapepe ya kijijini naita mjini. Huyo mko kazi kutupiga tu. Yeye mwenye bado hajaacha tabia mbaya. Maisha haya mpaka lini? Tubadilike basi kwenye miji ya watu. Hata kwenye mji wetu tunatia aibu. Tondokeni kijijini jamani, tukatia aibu nyumbani. Maana huku mjini kila mtu atushangaa sisi mambo ya aibu haya tunayafanya. Jamani aibu, unajuta hata kuzaliwa naye yule mtu. Najuta. Kwa nini ulitupambanisha Mwenyezi Mungu na huyu mtu? Binadamu gani asiokuwa na haya, asiyojua vibaya?
Yaani mama mimi ndio kanitibua, kanikera kweli yani. Mimi msiita kwenye
Yaani ungejua jinsi hali yangu haya yaani kila siku wewe.
Ui, hapa sasa kidogo afadhali. Hapa afadhali kabisa jamani. Tena afadhali. Sasa mjomba, unajua mtu mzima ni dawa kabisa, mtu mzima ni dawa. Kwa nini nasema hivyo mjomba wangu? Umeona hichi kitu? Umeona? Hii ni ishara kwamba mimi ni jemedari, nimefanya kazi jeshini miaka 20 mpaka sasa hivi. Sasa mjomba, ile tiba yako ile, lile tatizo lako lile ambalo uko nalo unasumbuka nalo humu ndani, nimepata suluhisho lake. Furahi basi mjomba, uko na mjomba hapa, mjomba anayejali vijana wake, mjomba anayetaka kutengeneza kila kitu kikae kwenye mfumo wake, kikae hivi. Yaani ukifanya tu lula mpaka mtoto akubali, mpaka mwanangu mwenyewe aseme kweli baba amefanya kazi. Wewe vipi sasa mjomba, ile dozi ambayo niliyoiandaa na ya matatizo yako, suluhisho lako limekamilika. Yaani hapo umefika kwa mjomba. Mjomba anajali watoto zake, hataki watoto zake wazalilike. Mbona kitu hichi ndio kinaitwa kitu cha mujarabu. Mujarabu, mujarabu alshatiti, shatiti alqulhata, qulhata in bakara, bakara in mswano. Ndio hiki hapo, huu mswano in bakara, lazima mwanangu akubali.
Sasa mjomba, kwa nini
Wewe vipi baba, acha uzembe. Hii ndio inaitwa mujarabu. Mujarabu in bakola, bakola in mswano, mswano in kuweka sawa maisha, na maisha in kuweka sawa ndoa yako.
mjomba, tatizo unaongea sana. Unajua mjomba, yaani wewe mjomba, wewe ni tapeli. Yaani wewe ni tapeli. Yaani unaonekana kabisa wewe ni tapeli. Unajua nimekuvumilia. Yaani hasa hivi vitu hivi wewe mtu mzima huu. Hivi vitu hivi ni vya nini?
Kimepanda ndege hichi. Baba vipi?
Hichi kimepanda ndege, nimekilipia mimi. Nimelipia pesa mimi. Hichi kitu nimelipia pesa. Shika kwanza mjomba. Shika kwanza mjomba. Hichi kitu sasa utakitumia mwanangu atastarehe kabisa. Yaani atastarehe kabisa mwanangu. Kabisa kabisa. Yaani mwanangu ukikaa masaa 3, masaa 4 unaendesha gari tu. Unaendesha gari lako tu. Yaani gari unaliendesha mpaka unachanganyikiwa mjomba. Yaani mpaka mwenyewe anasema kweli nimepata kidume kinachofanya kazi. Tena kazi inayotakiwa. Mjomba.
Alafu mjomba, hivi unajua madhara ya hiki kitu? Eh?
Sikiza kwanza, sikiza kwanza, sikiza kwanza. Umeona? Ukitumia hicho swala la kumtoa mwanangu pale sio kazi. Mimi nitamwambia tu aletee maji ndani. Akileta maji ndani. Akileta maji ndani, na unachunga ndani mjomba, kwa kuonyesha mfano. Yaani mimi ni sauti moja wanasimama wote. Hey! Hey! Hebu nyamaza hapo. Hatari mjomba.
Mjomba, kweli wewe una akili. Hebu vua kofia yako kwanza.
Unaona brand?
Unajua nikiona kipara chako nafurahi sana.
Unaona mjomba, hii ni brand. Kinaitwa brand Ibn Kipala. Hapo nyewe mimi sasa mimi napiga nyinyi mnajipaona nini mnashangilia, si ndio? Mnashangilia. Hapo nyinyi mnaona nyinyi mjomba ananipiga mimi, angalia ni sasa. Hata kuja kunitetea hamtaki. Hamtaki kunitetea nyinyi.
Mke wangu, nakuomba ndani.
Hamna kwenda kokote. Kaa hapo asiende kutoa mshipa mkike. Kuna mshipa kike hapa niki.
Mwambie huyo.
Wapi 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 mnakuja wapi? Bakini huko huko, mimi siwataki, bakini huko huko. Mimi siwataki, mnakuja kufanya nini huko?
Kumpata
Nyinyi si mnajua kulisema. Bakini kule kule, bakini kule kule. Nyinyi mimi napigwa, mnaniacha.
Hivi kila siku kupigwa mjomba.
We mama, hasa mavazi gani hayo na unaona upo kwa mkweo hapa jamani? Sasa unaenda wapi? Huko sikuna mkweo huko. We mama, mimi sipendi ujue. Jamani, hivi mama hivi ni mzima huyu jamani? Au kaanza kuchanganyikiwa? Mavazi gani hayo yupo kwa mkwewe?
Mageto tunaanzia kuanzia milioni 1 mpaka milioni 2. Lakini kuna hapo kuna mabati, kuna flat bar na zile bomba. Sawa basi wewe njoo ofisini ili tuweze kuyajenga vizuri zaidi.
Mko hivi.
Naongea na simu mama.
Simu nini? Yaani simu na mimi nani? Mwachana nayo mwenye simu. Hebu nisikilize mimi kwanza.
Samahani mama, ngoja kwanza kidogo.
Nisikilize mimi, utaongea naye baadaye. Mbona hivyo? Nimependeza.
Mama, umependeza. Yaani umetokelezea kweli kweli.
Unanionaje?
Uko vizuri.
Eh? Si unaona? Si unaona? Mimi sawa na wale kimbaumbao. Watu na zetu tumenona. Umefeli wapi?
Yaani mama mkwe, wewe ni chombo.
Eh? Umenikubali leo.
Yaani ukikatiza tu hata hapo barabarani hapo. Kila mtu macho juu.
Sasa kuna mzigo wangu nimeagiza Mwananyamala. Na ufuata. Nitaporudi lile jibu langu naomba unipe. Nakupenda sana. Mtu mzuri wewe.
Bwana anaenda wapi tena huyu mama? Mbona alivyovaa? Sijui anaenda wapi jamani eh? Kija kupotea huku utajua mwenyewe ukipotea. Mimi sivyo. Kavaa ovyo yupo kwa mkwewe, mavazi gani haya? Na nitamwambia Mjeda awatimue humu ndani. Shachoka mimi. Yupo kwa mkwewe anavaa hivyo jamani.
Yaani vifurugo wote sisi vimeenda wapi? Yaani ndani nyumba chumba kizima cheupe, hakuna mkwe wangu, hakuna huyu baba mwenyewe, hakuna mwanangu. Yaani watoto wote sio wamekimbilia wapi hawa? Yaani kama wandazimu, wameniacha mimi nimelala ndani huko. Yaani sio yaani mimi nimelala mpaka nimeamka, njaa inaniuma saa hizi hapa. Sasa naangalia mabakuli yote hayaeleweki. Mabakuli yote kweupe, boti poti hakuna kitu. Hakuna hata mtu anaendea chakula. Hajui kama mimi kuna baba yao ndani humu eh? Baba yao anatakiwa kula. Mimi nikila napata akili ya kupa madili. Madili yanapatikana ukishiba. Nisiposhiba mimi hakuna nitakachokipata. Wapumbavu kabisa. Wameenda wapi sijui? Yaani nyumba nzima imekuwa nyeupe. Nimekuwa kama kuna mzimu ndani humu. Kweupe, nibaki peke yangu. Angel. Angel. Dada. Wewe dada wewe. Kwa wamenisusia kichumba hichi. Wamenisusia kabisa. Ngoja kwanza niwasubiri hapa. Yaani atakaye rudi wa kwanza anaanza naye huyo kitimtimu. Nitapambana naye huyo atakoga maneno. Wewe subiri tu. Haja nije bado vizuri. Yaani mimi nikaa hapo wananiacha na njaa. Nakaa muda mrefu mpaka saa hizi saa 7 hii sijala. Tumbo linaniuma mimi saa hizi hapa. Huko kuna vita, huko tumboni kuna vita. Toba. Toba dada. Dada. Hey, dada. Bwana dada bwana, dada bwana. Dada bwana, mambo gani sasa unafanya dadangu hayo? Mambo gani unayofanya dadangu hayo? Unavaaje hivyo dadangu?
Nimefanya.
Sasa unajua ndani kuna mkweo, eh? Haya mkweo akija akikuona hivyo atasemaje?
Yaani kaka, labda umeshtuka kitu cha maana. Kuhusu vazi tu. Ile si vazi la kawaida kakaangu.
Dada, nisikize kitu kimoja dada. Yaani wewe sema kitu kimoja. Kama una shida na wanaume, una shida na bwana, sema mimi nikutafutie.
Kaka hapo hapo.
Nipe maneno. Mimi nasikiza hilo dili. Unamtaka mwanaume wa wapi anayekusumbua?
Mbona unaenda mbali kaka yangu?
Eh?
Macho yangu yanaona humu ndani.
Dada unataka mimi tena?
Nitakutaka wewe uliokuwa damu yangu.
Naona dada unataka kuvuka mipaka sasa. Unavuka mipaka kabisa. Nani ni nani humu aliyekuwepo?
Tulia, wewe mimi damu moja, mimi na wewe wa nini?
Aha, haya.
Ni mkwe wako.
Ehe, haya unajua kama ni mkweo. Unamtakaje hivyo?
Wewe si unahitaji hilo dili. Sasa ufanye kazi nikupe 100,000.
Hapo sawa dada umenena. Sasa una unajua sasa dada, ujue mpaka nashindwa kuongea dadangu unajua. Kwa hiyo unajua mademu ananisumbua huko, sina hela, sina msionyo. Ila sasa sikia dadangu. Wewe unamhitaji kwa lini?
Hiyo siku ndio utajua wewe. Iwe leo kesho wewe.
Eh?
Imeisha hiyo.
Unajua mimi dada meje midali, siwezi kushindwa na haya mambo. Ila nitaanzaje kumuingia mkwe wangu na kumwambia bwana mkwe wangu kile kikongwe yule dada yangu anakuhitaji, na muingiaje? Eh? Naanzaje? Ila kwa sababu maili ni dili, nitapiga dili kama inavyotakiwa na mimi najulikana ni jemedali. Nilikuwa jemedali miaka hiyo mpaka sasa ni jemedali, namalizia ujemedali wangu na uzee wangu. Mbona ataelewa yule kijana yule. Yaani nampuliza pu dakika moja tu. Huyu hapa mtumba. Dada nenda kale mzigo. Kesi imeisha.
Sasa mama, hiyo tabia gani? Unaona mkweo karudi, mjomba aliniambia kutwa mara tatu. Karudi, nipo naye ndani, kwa nini usitupishe sasa? Umeng'ang'ania huko ndani, ulikuwa unataka nini?
Sasa mimi nitaenda wapi? Chumba chenyewe kimoja. Mimi nitaenda wapi kama sijakaa na mume humu ndani?
Hi, wewe shangazi hujamuona kaka nje pale?
Kwa hiyo mimi sikae na mkwe wangu, waona nisi vipi nikikaa na mkwe wangu humu ndani?
Nishakwambia mjomba aliniambia kutwa mara tatu. Kwa hiyo mume wangu karudi ananihitaji, wewe unashindwa kutupisha, umekaa huko huko ndani. Unamaanisha nini?
Ha? Mtu unalomba hivyo, mimi kukaa na mkwe wangu ndo naongea hayo. Mimi si nilikaa tu. Kwani kuna baya gani?
Sasa ndo naenda ndani, wale wako uje ndani.
Ha? Yaani wewe mtoto una balaa kweli. Yaani mimi kukaa na mmeo kidogo tu maneno yashakutoka.
Sasa unaenda wapi?
Sinaenda ndani na mie.
We mama, unaenda wapi sasa? Mama vipi? Hi, wewe sio naye kweli, ngoja niende kwanza. Hivi anti, ili swala la mjomba kuambia muondoke imefikia wapi wewe na mama? Maana dada ashaondoka.
Ha! Dunia simama anyilamba ashuke. Kwa tufukuza.
Hi, nafukuza nini? Yaani yule ndo nishampa mamlaka zote humu ndani. Akisema yule ndo nimesema mimi natakiwa mumsikilize. Haya, nyie kuondoka hapa mnasubiri nini?
Kwa huyo mjomba wako kwangu ni nani?
Hata kama
Sio hata kama, jibu swali langu.
ni mume wako.
Sasa nisikilize. Huyo mume wangu mimi kipindi atakapotoa mguu hapa kung'oa na kile kipara chake, na mimi nipo nyuma. Kama aondoke hapa na mimi sing'oi.
Hivi nyie hapa kwenu mama ashaniibia mume wangu au unaona mtaka?
Mtoto, naona sasa unataka kunipanda kichwani. Naomba ushikilie boti lako vizuri. Usianze kushikilia la kwangu, la kwako likakuponyoka. Jiheshimu, kuwa na adabu. Mimi ni shangazi yako.
Shangazi gani nyinyi ndo hamna adabu, mmeng'ang'ania kukaa kwangu chumba chenye kimoja.
Sasa sikiliza. Wewe fikiria ufikiriavyo. Lakini mimi hapa sitoki bila mume wangu dada. Kwa heri.
Na nitamwambia mjeda wangu kipara awanyooshe. Nyinyi si mnaletea dharau nyie. Unataka utembee na oh, unaona anataka ashatamani mume wangu. Mtaondoka tu.
Wewe mwanamke nini bwana? Hebu tulia bwana. Nisikilize.
Sitaki bwana wewe, mbona
Hautaki nini sasa? Wewe unajua mimi ni nani kwako? Eh?
wewe usinipande kichwani. Nimesema sitaki.
Ah, wewe ni nani kwako?
Hebu.
Mwanamke bwana, angalia kwanza, angalia.
Hebu niache bwana.
Wewe mwanamke vipi wewe? Eh? Wewe mwanamke vipi wewe? Unafanya nini? Unachofanya kitu gani? Unajua mimi ni nani kwako? Unajua mimi ni nani? Unataka ukanipe mara moja, unanipa mara moja tu. Kwani shida gani? Mimi wajomba zangu nimeshafundisha hapa ndani. Niwafundisha kwa wanapata kutwa mara tatu. Sasa mimi kama mjomba wao wanataka kunipa mara moja, unakataa. Wewe mwanamke umepata hapo ujasiri wa kuninyima hivyo vitu eh? Na mimi nataka nipashe mwili wangu.
Tumia akili. Hapa ndani unataka tufanye ujinga achu kwenye chumba cha watoto. Hivi unafikiria kweli wewe? Au unafanya tu vitu kurupu kurupu tu ili mradi umalize shida zako? Hapa ndani kwa watoto. Unajua kabisa kuna watoto. Haya wakija hapa wakitukuta.
Unijui vizuri eh? Unijui? Nimekutolea mahali mimi. Nimetoa mahali tena kabisa kwenu. Najulikana mimi unajua eh? Najulikana kabisa. Babako ananijua, mamako ananijua, familia yako yote. Napeleka huduma mimi. Usinione hivi nitakupiga mbichwa hapa.
Hivi mume wangu wewe unatumia akili kweli? Unataka tufanye hivi vitu kwenye chumba cha watoto? Ah, watoto tunaweka wapi? Ah, ndio wakatukuta hapa wanatuchukuliaje jamani? Tuna hapa mfano gani jamani?
Ah, yani hapa ndio tutakuwa tunawafundisha watoto vitu kwa vitendo. Yaani baada ya maneno ninaomwambia mjomba wangu, mjomba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa hivi wameshaelimika tayari. Wanapata kutwa mara tatu. Kutwa mara tatu wanapata hivyo vitu. Sasa mimi nimetaka mara moja na ninyima. We mama vipi wewe? Hujui heshima ndoa eh? Hujui maana ya kunipa eh? Nipe mama. Eh?
Tume. Sikiliza. Sifanyi. Sitotaka ya kufanya hicho kitu ambacho unakitaka kwa sababu wewe naona kama unataka kunizalilisha. Unataka sasa kunitia aibu. Eh? Hapo unaonekana hawa watoto. Yaani chumba hicho cha watoto na sisi humo. Mbona wewe utumie akili? Au wewe ninaona nywele wakati wanakunyoa zimetoka na hiki kipara kimebaki. Emte, tumia akili.
Wewe mwanamke unanipanda kichwani sasa unaendelea kumlika. Yaani wewe mwanamke nitakumeza mzima mzima. Tunaelewana eh? Mimi wakati nakuoa ulikuwa unaniheshimu. Na ndio maana kumbe mimi yani kumbe mimi sijakosea. Haya vitu nimefanya hivi sijakosea. Kwa nini uninyime? Kwa nini uninyime? Eh?
Haya, angalia.
Kwa nini? Mjomba. Mjomba bwana. Nataka unajua bwana mjomba, nisikilize kitu kimoja, sawa? Huyu shangazi yako hapa kuna vitu ananibania. Umeelewa? Sasa nataka unipe dakika 5 tu au masaa 5. Tena dakika 5 ndio zinatosha. Nataka ni uniazime chumba.
Hivi mjomba, kweli una akili kweli wewe? Yaani chumba cha kwangu mimi, wewe ndio ukafanye ujinga wako. Unajua kodi analipa nani hapa?
Wewe.
Ah, kwa hiyo mimi nilipe kodi, wewe ndio ukafanye ujinga wako. Inakuja hiyo eh? Gesi zimejengwa kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya wageni. Nenda gesi, nenda kafanye mambo yako, ndo urudi kukaa hapa ndani na sio kufanya huo ujinga wako.
Mjomba umenidhalilisha. Mjomba.
Na naenda ndani.
Nisikize mjomba, sikiza mjomba, sikiza mjomba. Kwanza nataka kukupa kitu kimoja. Unielewe, tena unielewe. Mimi kama mjomba wako, unielewe tena unisikize kwa umakini. Huyu mwanamke hataki kuzaa. Mimi mwili wangu unavyoona wote hapa umetapakaa watoto watupu. Na ndio maana watoto 7 nilokuambia wote, watoto 7 nilokuwa nao wote nje ya ndoa. Kila nikipiga pa chuma, pa chuma, ninapata watoto 5. Au wanaume hao vibaba kama mimi, natamani hata watatu walisi akili zangu mimi. Maana watakuwa wametisha kama baba yao. Alafu watoto wa kike hao wamenifanyia maajabu. Yaani mmoja darasa la 4 tayari kuna chuma likishafanya kazi yake. Mwingine darasa la 7. Kamaliza tu. Nataka nikaozeshe nikirudi kijijini. Nisikize mjomba, sawa? Alafu nikupe siri moja sasa. Nakupa siri. Hii ni siri ambayo nimekaa naye muda mrefu. Yaani kipindi nakufundisha vile vitu, nilikuwa nakufundisha kwa kutumia mdomo.
Sasa nakufundisha kwa kutumia vitendo. Ilibidi mimi niingie ndani, unipe hizo dakika 5 nizitumie vizuri. Nahitaji mjomba, ikiwezekana piga chabo. Piga chabo inavyotakiwa, uone maufundi unaofanya. Practical ya vitendo inavyokuoneshea. Yaani mimi nafanya vitu ki international. Ki international language is something about because.
Yaani unakoelekea unakuwa chizi. Yaani unakuwa chizi kabisa. Karibia tunakuanza kuona unaokota makopo barabarani huko. Yaani ingia ndani, naenda ndani. Uje ufanye hivyo vitu. Mimi niko hapo. Afu nitakuonyesha mimi ni nani. Afu nahisi umenisahau. Yaani naona unajichetua eh? Unajichetua. Sasa nitakuonyesha. Wewe ingia ufanye vitu vyako, afu nikuonyeshe mimi ni nani.
Ha! We mtoto unaamua kunijibu mimi mjomba wako hivyo? Kumbe unijui wewe.
Mume wangu wewe utumie akili. Hiki kichwa chako hakitumii akili. Yaani ndo kwanza unazidi kutuzalilisha.
Kwa hiyo mimi nakudhalilisha. Leo hii mume wako mimi nakudhalilisha, si ndio? Nakudhalilisha mimi mume wako niliyokuweka ndani na kulisha mpaka umevimbiana kama hivi. Mashavu yametoka kama hivyo. Alafu mimi nakudhalilisha. Wewe hujui kama mimi nafanya kazi inayotakiwa eh? Kazi ya kiume hiyo. Sema tu unanidhalilisha mimi kwa sababu kwa nini hutaki kunipatia mtoto? Kwa nini? Yaani mpaka mimi napiga nje huko, mechi za nje ndo zinatoa matunda. Lakini mechi ya ndani inakula tu. Inajaza choo tu. Wewe mama vipi wewe?
Kwa sababu likipala lako halijatulia. Ungekuwa umetulia wewe je? Eh? Tena sikiliza.
Ha ha ha.
Naona sasa unataka kuniaibisha mbele ya hawa watoto.
Ala.
Tushakuwa watu wazima. Embu basi akili yako angalau hata, yani jaribu kufikiria tu tunaishi wangapi humu ndani. Eh, naishi na wifi yangu humu ndani. Kuna watoto hao hapa. Alafu na hivi kweli wewe, ni aibu? Ah, mimi kweli jamani, kweli napaswa kujilaumu. Yaani wewe najilaumu, wewe mwanaume. Nitumie akili ya ujinga sana kuolewa na wewe. Ndo naligundua leo madhara ya kuchagua chagua vitu, nikaja kulichabanua hili.
Kwa hiyo umelichabadua hapa.
Ndio.
Umelichabadua hapa. We mama we. We mama we. Unanitafuta la rohoni eh? Unanitafuta la rohoni eh? Nitakuonyesha we mama. Unijui vizuri eh? Unanikumbuka kipindi hicho nilikuwa nyumbani huko? Nilikuwa nakufanya kitu gani? We mwanamke we. Wewe sasa nisikilize hapa. Hapa naongea kitu kimoja nikiwa kama mimi mjomba na nikiwa ni sasa hivi mume wako. Hawa watoto wapumbavu wote hawa. Mimi naamudu hawa. Wapo kiganjani kwangu hapa. Nishampa mbinu nyingi, kazifanya mwenyewe sasa hivi anafurahia. Ukiingia ndani au tunamsubiria mjomba atoke, akitoka mjomba tunachoma ndani kwenda kufanya vitu vyetu. Ha nini?
Sasa sikia. We naona sasa unataka kunipanda kichwani. Akitoka huyu nipo nyuma yake. Kwa sababu wewe naona utakuja kuniaibisha hivi vinajiona nikikaa kipumbavu. Naomba niende tu ndani. Naona yani sikuelewa unachokiongea.
We.
Ujinga ujinga.
Wewe ukae nyuma kama kisigino. Ukae nyuma mjomba kama kisigino. Wewe. Yaani mimi nilivyokuwepo sasa hivi watoto wanazidi kupungua na umri unavyozidi kuondoka watoto wanapungua. Sasa hivi nimeshatoa 7 bado 100. Sasa wewe zembea zembea ndio kuvimbiana tu kula chakula changu alafu watoto unipatii. Wewe mwanamke wewe. Wewe na wale wako umpe huko. Mjomba wako huyo. Wewe shenzi kabisa. Hebo. Unanifanya mimi mtoto mdogo kabisa. Unanitoa akili. Yaani muda wote mimi nakaa na gundi zangu. Na story wapi gundi? Wewe mwanamke nimekuoa mimi. Sijakuokota, nimekutoa katika familia yenu kabisa na ni mahali nimelipa.